Hakuna tofauti ya malezi ya vifaranga kwa aina zote. Yaani mimi vifaranga wangu wote, mwarobaini wangu ndo huu hapa. Wale ambao wametoa hela ya kujiunga na grupu, wale ambao wamenitumia message ya kujiunga na grupu, wamenitumia pesa ya kujiunga na grupu, naomba mnitumie message mnikumbushe majina yenu ili kwamba niweze kuwaunga leo. Mnikumbushe majina yenu, mnitumie message kwenye ile namba yetu ile, mnitumie message ili kwamba niweze kuwaunga leo. Vifaranga wa aina zote jamani, wafugaji wapya pamoja na nyinyi mnaotaka kuingia kwenye grupu. Mwarobaini wetu ndo huu hapa. Mwarobaini wetu ndo huu hapa. Umeona hii? Huu ndo mwarobaini wetu huu. Na huu hapa ndo mwarobaini wetu. Umeona hizi? Hizi bwana ndo tunazotumia kuwalea vifaranga wetu. Wawe saso, wawe broiler, wawe kroiler, wawe wa kienyeji. Hizi ndo mwarobaini wetu. Ukitumia vizuri hizi dawa, hawatakusumbua kuku mafua, hawatakusumbua ugonjwa wa matumbo, hawatakusumbua ugonjwa wa coccidiosis wakiwa wadogo. Unajua coccidiosis unasababishwa na kuku kula uchafu uchafu wao, vinyesi vyao nini. Hawatakusumbua kama unawapa hizi dawa. Wakati wanakula uchafu na hizi dawa wanakunywa, kwa hiyo uchafu ule unaendelea kutibika katika nini? Katika matumbo yao, pamoja na kutibu kukausha vitovu na kutibu ile hali ya kuharisha ya uchanga uchanga ile. Tunaelewana? Welcome back to my YouTube channel. This is Kadala TV all the way from Tanzania, the house of Tanzanite Mineral. I'm back. Nimerudi sasa. Kwa hiyo hizi dawa hakikisha unakuwa nazo. Mimi nimesema tutaingiza vifaranga siku mbili zijazo. Kwa hiyo haya ndo maandalizi. Haya ndo maandalizi. Ushindwe wewe tu. Lakini ukijipanga vizuri, utafuga vizuri, utafuga kwa starehe, hautapata shida, hautapata heka heka. Kwa hiyo wewe jipange. Hizi hapa zitatusaidia kwa mwezi mzima wa broiler. Wiki ya kwanza tunawapa hii hapa na hii hapa. Siku ya kwanza ile tunawapa hizi zote mbili, tunawachanganyia nusu kijiko, nusu kijiko, nusu kijiko, nusu kijiko na ile glucose nusu kijiko. Unaweza kuzichanganya zote tatu bila shida. Ile siku ya kwanza. Siku ya pili utawapa hizi hapa mbili, nusu kijiko. Kwa nini nusu kijiko? Kwa sababu maji wanaokunywa ni kidogo sana na maji inabidi yakae masaa 24 tu, alafu unayamwaga yasizidi hapo. Kwa hiyo ukiweka maji mengi alafu ukaweka kijiko kizima utakuwa unachezea dawa. Kwa hiyo unaweka maji kiasi ambao watakunywa masaa 24, unaosha vyombo, unawabadilishia. Kwa hiyo utawapa hizi hapo kwa muda wa siku 5. Alafu wiki ya kwanza, wiki inayofuata utawapa vitamini peke yake, utawapa hii peke yake. Wiki ya tatu utawapa tena hii na hii zote mbili. Wiki ya nne unawapa vitamini peke yake, ndo wanaingia sokoni. Hauwezi kusumbuliwa na maradhi yoyote, nataka nikwambie, you trust me. Wapo watu hapa wanashuhudia, wanajua mambo ambayo tunayafanya katika timu yetu, timu Kadala. Kwa hiyo wewe jiandae. Unaona mimi nimeshajiandaa. Yaani nikiwa na hizi I'm ready, I'm ready, I'm ready to go. Nakuwa sina wasiwasi. Nakuwa na uhakika kwamba sasa vifaranga wangu watakuwa salama. Kwa hiyo na wewe jipange. Hizi dawa zipo madukani. Hii hapa inauzwa 13,000, hii hapa inauzwa 11,000. Sijui huko kwenu wanauzaje. So tuendelee kusubscribe channel yetu, tuendelee kushare, kucomment. Na nyinyi ambao mmefanikiwa sana kupitia Kadala, naomba muwe mna comment hapo, mtestify hapo ili wengine waweze kujifunza kutoka kwenu. Wanaposoma meseji zenu wanajifunza, wanaamini na wanaendelea kufanya nini? Kujifunza. Ni kuscroll down hizo video na kusikiliza video mwanzo mwisho, mwanzo. Nimegundua watu wanaona tabu sana kuscroll down kutafuta zile video. Soma hizo title. Yaani kila kitu kipo mle ndani. Soma hizo title. Unataka mchanganyiko wa chakula utakikuta humo ndani. Ninapozungumza mchanganyiko wa chakula, nazungumzia saso, broiler wa kienyeji, siwazungumzii broiler. Usichanganye pumba na chakula cha broiler kwa kweli, usichanganye kabisa. Utajirudisha nyuma wewe mwenyewe na hautatoa zao bora. Lakini ukiwapa kile chakula cha kiwandani ambacho wanastahili kula, utatoa mazao bora na utapanga bei wewe mwenyewe. Unaweza kabisa ukawa na bei yako tofauti na watu wengine mtaani kwako, tofauti na watu wengine kijijini kwako, endapo utatoa bidhaa bora. Tunaelewana bwana? Kwa hiyo maandalizi yanaendelea Na ninakusihi sana wewe unayeanza kufuga ufuatilie sana hizi video, na ufuatilie video zile ambazo zina vifaranga viduchu vile vigeni kabisa vipya vile. Fuatilia zile video mwanzo mwisho, ndo namna ambayo tunapokea vifaranga wetu na kuwatetea mpaka mwisho, wanakuwa wako salama kabisa. Tunaelewana jamani? Mimi nawapenda sana, endelea kuenjoy, uangalie kuku wetu wanavyoendelea vizuri, sawa?
Hii hapa ile dawa yetu ya kupooza miguu kwa kuku alionipa daktari, na niliambiwa kwamba niwape cc 20 kwa lita 20. Hii hapa imefutika, lakini inaonekana kwa mbali ni cc 20 kwa sababu ni ya maji, unatakiwa na kile kimfuniko kile ambacho kinaonyesha vipimo. Kwa hiyo unapima cc 20 kwa lita 20 za maji. Dawa yetu ndio hii hapa. Nimeona ile dawa ambayo niliokuwa nimepewa kipindi kile, nawaambia vifaranga vyangu vinashindwa kusimama. Hii ndio ile dawa daktari aliniandikia, nimelipata lile libobo, ndio hili hapa. Kwa hii dawa ndio ile ambayo niliwapa vifaranga wangu kipindi kile wanasumbuliwa na shida ya kusimama, na baada ya kuwapa hii iliweza kuwasaidia. Kwa hiyo ndio hili kopo nimelikuta huko nje wakati na niko kwenye maandalizi leo ya kupokea vifaranga kesho. Bahati nzuri nikakutana nalo. Kwa hiyo hii dawa yenyewe ndio hii hapa. Yeah.
Ona unanidonoa, ona. We unaniumiza bwana. Ah ah. Unaona wanavyonidonoa hawa jamaa? Njaa, mnachanganya? Baraka yuko wapi? Aha, aha, my people. Unaona mbilinge yake? Unaona mbilinge yake? Shika kwanza, shika kwanza. Ona sasa walivyojaa hapa, ona. Na mimi nimekaa hapa lakini hata waniogopi. Mmeshaanza kuchanganya? Baba yuko wapi?
Ipo pale.
Eh?
Pale kibarazani hapo changanya.
Rudisha, nenda mkachanganye basi hao. Wana njaa hawa. Unaona? See them. See them. See wanavyonifuata. See them. See them wanavyonifuata. Ni kucheza nao tu na kuenjoy nao yani. Wengine huko nyuma hawajajua kinachoendelea huko. Wapo huko. Wameenda kuzurura, wengine wanakula mizizi ya migomba. Hebu mnipishe mimi. Ona mitemba ilivyokuwa mikubwa. Ona. Unaona wanapokuja? Ona wanapokuja kwa fujo, ona. Ona wanakotoka huko. Ona sasa. Ona mbio hizi. Hao wengine sijui wameenda wapi kuzurura huko. Hapa kwangu nina mabanda mengi yenye kivuli kizuri, mbolea mbolea hizi, kwa hiyo wanaenda kutafuta wadudu. Hapo sasa see me trouble. Kuku akiwa na afya unasikia hata vizuri mwenyewe unapokuwa unawafuga.